Siku ya leo yamefanyika majadiliano ya namna ya kutumia maji yaliyo chini ya ardhi ili kupunguza mzigo mkubwa wa kutegemea maji yaliyo juu ya ardhi yatokanayo na maziwa, mito, chemichemi na bahari. Majadiliano hayo ni ya siku mbili na yanajumuisha serikali ya Tanzania, taasisi za utafiti, taasisi za maji na wadau wa maendeleo, ambapo yameanza leo na yatahitimishwa kesho jijini Dar es Salaam.
Ni kweli kwamba serikali inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba maji yaliyopo ya juu ya ardhi na chini ya ardhi yanaboresha hali ya maisha ya wananchi, lakini pia yanachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini pia tukumbuke kwamba maji yaliyopo, maji mengi yapo juu ya ardhi na maji machache yako chini ya ardhi kulingana na tafiti ambazo zimefanyika. Na sasa tunajua kwamba maji yaliyoko juu ya ardhi yapo kwenye hatari ya kuchafuliwa kwa haraka, lakini pia kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi ikilinganishwa na maji yaliyoko chini ya ardhi. Kwa hiyo serikali inaona kuna umuhimu wa kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika maji ambayo yako chini ya ardhi, kwa sababu ni kama akiba ya kutumia baadaye, labda nyakati za ukame, nyakati za maji kupungua, inaweza kutumika zaidi katika msaada wa kilimo cha umwagiliaji, mifugo na hata matumizi mengine kama matumizi ya majumbani.
Mkutano huu umekusanya wadau gani na kwa ujumla?
Katika mkutano huu tuna wadau mbalimbali kutoka katika taasisi za serikali, sekta mbalimbali zinazohusiana na masuala ya rasilimali za maji. Tuna watafiti kutoka kwenye vyuo, tuna wasimamizi wa rasilimali za maji, tuna NGOs, tuna CSOs na jamii kabisa ambayo inanufaika na maji yaliyopo. Wito kwa jamii ni kwamba maji yaliyopo tunaona ni mengi, lakini maji haya yapo katika hatari ya kupungua na kuathiri maisha yetu, kwa sababu watu wanaongezeka, matumizi yanaongezeka, lakini maji ni yale yale. Na pia maji haya wakati mwingine yanachafuliwa kiasi kwamba yanakuwa hayafai kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba jamii ishiriki katika kutunza na kulinda haya maji yaendelee kutusaidia katika kukidhi mahitaji yetu ya kila siku.
Taarifa zilizopo ni kwamba maji mengi yaliyo chini ya ardhi yanakuwa ni maji chumvi, na mpaka sasa kuna teknolojia ambayo ipo ya kusaidia kwamba maji yatakayopatikana yafanyiwe matibabu yafae kwa matumizi ya binadamu.
Upatikanaji wa maji na ubora wake unategemeana na jiolojia ya maeneo husika. Kuna maeneo ambayo maji yake ni baridi kabisa, hayana changamoto za maji, lakini pia kuna maeneo ambayo maji yake yanakuwa na changamoto za chumvi. Maeneo haya ni kutokana na miamba iliyoko kule chini. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeona kwamba kuna tatizo kubwa, hasa fluoride kwenye bonde la Pangani. Serikali ama Wizara ya Maji imebuni teknolojia ya mifupa ambapo inatibu yale maji na kupunguza chumvi. Kwa hiyo bado tunaendelea na tafiti mbalimbali kuona maisha tukatengeneza, tukaboresha haya maji yakafaa kwa ajili ya matumizi kama inavyokusudiwa.